Si noma na Kithure Kindiki, fire si fire na we.
Fire. Noma. Garissa noma si noma. Fire si fire. Huyu Kithure Kindiki ni fire si fire. Na Aden Duale ni fire si fire. Na Meja Deko fire si fire. Na Garissa mko fire si fire. Hey, mumeamua. Nimesikia hapa mnasema mambo ni two term. Hebu nione two term ya William Ruto, William Ruto na Kithure Kindiki. Asanteni. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nafurahi kujumuika na wewe hapa siku ya leo ili tuchangie group za kina mama ambao wakipata soko, ile soko mpya itajengwa hapa Garissa, wataweza kuendesha biashara yao tukiwasaidia na pesa, vile tulisema, vile empty campaign sloganeering. Ilikuwa ni mpango wa kazi, tuje tujenge masoko, tujenge affordable housing, barabara zijengwe vile naibu wa rais amesema, ili tuboreshe maisha ya wananchi wa kawaida. Na hiyo ndio mambo sisi tunazingatia. Wale wengine unasikia mambo yao ni campaign sloganeering. Wakija hapa Garissa watakuja kuambia sijui one term, sijui nani must go, sijui nini must go. Hao watu ni watu ambao hawana ajenda yoyote ya Wakenya wa kawaida. Kazi yao ni siasa asubuhi mpaka jioni. Mwaka siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho ni siasa. Siasa za chuki, siasa za matusi, siasa za kubagua watu. Ndio maana unawasikia, unawaona hata kwa runinga wanasema ati sababu wa Somali wamepewa kitambulisho na wanapata passport, eti hadhi ya passport ya Kenya inashuka. Tunataka tuwaambie shame on you. Wasomali ni Wakenya kama Wakenya wale wengine. Wasomali ni Wakenya, sio Wakenya. Huu mji wa Garissa, nyinyi kama jamii ya Wasomali mmekubali kuishi na Wakenya wengine kama ndugu na dada, na hambagui Wakenya wengine. Kiongozi yeyote anayekuja kubagua watu kwa msingi wa ukabila, huyo ni adui ya Kenya na ni adui ya dunia mzima. Kama iko watu watashusha hadhi ya passport ya Kenya, sio Wasomali kupata kitambulisho, sio Wasomali kupata passport ya Kenya. Wale wanashusha heshima ya nchi ya Kenya ni wewe ukiwa kiongozi mwenye akili ndogo kwenda huko nje, kwenda kwa runinga kuongea mambo chafu ya kubagua Wakenya wengine na kuharibu jina la nchi ya Kenya. Wewe ndiye mwenye akili ndogo, wewe ndiye unashusha hadhi ya passport na heshima ya Kenya kwa dunia mzima. Si mnaona wakienda dunia wanaenda kuongea mambo chafu? Wakiwa hapa wakienda kwa runinga, si mliwaona wakienda Marekani, maneno inatoka kwa mdomo, maneno chafu. Si mliwaona? Si mnaona wakienda kwa runinga? Badala uambie Wakenya ajenda yako ya Wakenya ni ajenda gani, unaenda kuongelea viongozi wengine, kusema sijui Kithure Kindiki ni mrefu, sijui amenona, sijui Ichung'wah yako na meno chafu, na wewe hujajiangalia meno yako nani? Hiyo mambo ya ukabila na mambo ya kuongelea viongozi wengine hakuna mahali itakupeleka. Kama unataka kuwa kiongozi, kuja Garissa, ambia Wakenya wenye wako Garissa, uwaambie wote waishi kwa amani kama ndugu na dada wa nchi moja. Usibague ati huyu ni Msomali, huyu ni Mkikuyu. Nimeona Wakikuyu wako hapa kina Wanjiku na Njoroge, si nimewaona hapa? Si mnaishi na wao kwa amani? Sasa mtu akija waambia, oh, sijui watu ya nyumba. Watu ya nyumba ni sisi wote, nyumba moja ya Kenya. Sisi wote ni nyumba moja, kweli si kweli? Na tusikubali kiongozi yeyote aje hapa Garissa atubague kwa misingi ya ukabila, atuletee siasa za chuki, siasa za uchochezi na siasa za migawanyiko. Tuishi kwa amani. Wakati wa kupiga kura ukifika, Tuangalie kila kiongozi na kazi ambayo ametufanyia. Si naibu wa rais amesema ile kazi wanafanya na rais? Wale wa matusi, siasa ikifika muwapee matusi yao, si ni kweli? Wale wa kazi kama William Ruto na Kithure Kindiki muwarudishe kazi, waendelee mambo ya tu. Hii two term sisi tunawaambia, hatuwaambii two term ati sababu wengine wanasema one term. Tunawaambia two term ili mwananchi aliye Garissa, mwananchi Msomali apate kitambulisho kama Wakenya wale wengine walioko kwenye wako wanapata kitambulisho. Tunawaambia two term kurudisha hadhi na heshima ya Wakenya wote. Yule mama mboga alikuwa anauzia kando ya barabara, tukamwambia tutafanya bottom up, tumjengee soko mpya na tumpee pesa ya kufanya biashara. Yule kijana wa bodaboda tuliambia bottom up, turudishe heshima yake, tumpatie pesa aweze kuboresha biashara yake ya bodaboda na apanue biashara pia, aingie kwa soko, awe na stall kwa soko yenye inajengwa. Tunasema bottom, tunasema mambo ya two term, zile barabara naibu wa rais ametaja hapa zijengwe zikamilike, muweze kueneza biashara zenyu kati ya towns zetu zote za Kenya. Ukiwa na biashara kama ni ya ngamia ama ni ya ng'ombe, unaweza kusafirisha nyama yako kutoka hapa kwenda Nairobi na hata kuipeleka ng'ambo, sababu barabara ziko safi. Kweli si kweli? Tuendelee tusiendelee? Wale watu wa matusi tuwaambie nini? Ati wakuje Garissa? Mnataka wakuje? Walete matusi, walete chuki, walete ukabila. Tuseme ukabila ushindwe, na yule mkabila pia ashindwe, na shetani ashindwe. Unajua hakuna shetani mbaya kama shetani wa ukabila. Hakuna shetani kuliko shetani wa chuki. Na ukiona kiongozi yeyote anatuletea chuki na ukabila, huyo ni adui ya Wakenya wote. Kweli si kweli? Mimi sababu mimi sio mkabila. Mimi nakaa kama William Ruto na Kithure Kindiki, na huyu Aden Duale, na huyu Meja Deko, na hawa viongozi wengine wote akina Farah Maalim na Adan Keynan. Tunaunganisha Wakenya wote tuishi kwa amani. Tuendelee tusiendelee? Na sababu mimi nimetembea Garissa, nimekuja pia niwachangie ile kidogo niko naye. Nitoe nisitoe? Nitoe nisitoe? Na kwa heshima yenyu na Ukenya wenyu nitawapea shilingi milioni 1.
Fire si fire. Huyu Kimani Ichung'wah ni fire si fire. Ni noma sana ama namna gani? Wacha nimuite sasa kwa ufupi mzee wetu Mheshimiwa Farah Maalim.